ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Na aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na sehemu ya pili ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tuko kwenye kisa cha kueleza vita vya Ahzab kama Qur'ani ilivyoita, na vile vile vinaitwa Ghazwatu Khandaq. Na tumeeleza jana kipande cha kwanza katika vita kama hizi, na tukafikia masahaba walifukua handaki kwa bidii, na ilikuwa ni wakati mgumu sana, wakati wa njaa na shida mbalimbali ambazo kwamba zilikuwa Madina. Katika ufukuaji wao walipomaliza, kuna jiwe moja lilokuwa ni gumu sana katika handaki, kila wanapojaribu kulivunja limewashinda. Sayyidina Abubakar aliingilia, Sayyidina Umar ameingilia, Sayyidina Ali bin Abi Talib ameingilia, lakini kila mwenye nguvu na uhodari wakijaribu wakaona ni ugumu. Na jiwe kama hilo lau halitavunjwa, basi itakuwa hii fikra ya kufukua handaki haitafaulu katika kuwahami, kwa sababu mafarasi wa maadui wakifika kwenye handaki wataona shimo, lakini wakisongea huko wakiliona lile jiwe watapita kwa kupitia lile jiwe waingie upande wa pili, na itakuwa ni madhara. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwelezea, ya Rasulullah, tumefukua handaki tumemaliza, lakini kuna jiwe limekaa, kila tukijaribu kuligonga na kulivunja limetushinda, ni gumu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka nyumbani kwake, akatoka mahali alipojipumzisha, akashuka kwenye handaki, akasema leteni shoka. Akapatiwa shoka, akasema mwageni maji kwenye hili jiwe, ukamwagwa maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua, akapiga pigo la nguvu sana. Akipiga pigo la kwanza kukatoka cheche kulingana na lile jiwe lilivyokuwa ni gumu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua sauti akasema, Allahu akbar, futihat Faris, yani hizi sehemu za Wairani zitaingia kwenye mikono. Yeye yuko Madina, avunja jiwe, iwazungumza nini? Iwazungumza nchi ya mbali ya kuwa tutakuja kuifungua na ingie kwenye mkono. Masahaba wakashtuka. Akainua tena mkono akapiga mara ya pili. Alipopiga akasema Allahu akbar, futihat Rum, pia Rum nayo tumeftahi, itaingia kwenye mikono. Yale mawe yakavunjika, lile jiwe likavunjika, na masahaba wakasawazisha ile eneo likawa sawa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza maneno kama hayo, munafiqun wakaanza kuleta maneno ya kuchochea. Huyu Muhammad mwenyewe kupambana na Makureshi ni tabu, shimo ni hili limekwenda kuwashinda mpaka nkuje yeye kulivunja, kisha iwazungumza Faris na Rum. Hawa ni waongo sana hawa. Yani akaa akiwadanganya masahaba vile ambavyo kwamba walikuwa wakitafsiri munafiqin ili kuwavunja moyo muuminin ambao kwamba waliosimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakalisawazisha lile handaki kwa vizuri. Makureish huku na wao wafika, wakifika kwenye eneo kama lile, wataka kuingia Madina, wakakuta kuna shimo kubwa sana. Wakashangaa kwa sababu hakukuwa na njia hizi katika vita, ni jambo geni kwao. Wakaanza kuulizana, kina Khalid ibn al-Walid, kina Amr ibn al-As walikuwa hawajasilimu wote, bado wako katika safu ya Abu Sufyan.
Makureish wa Maka. Wakasema hii kuna mambo hapa tumepangiwa, kwa hiyo tusifanye haraka, tusubirini mwanzo tusome hapa kuna kitu gani kinaendelea na hili shimo. Wakawa huzunguka, wakienda huku wakirudi huku, wakikaa wakishauriana, wakawa hawaelewi haswa hapa kuna mambo gani, na huku hofu imewaingia kupita, kwa sababu upande wa pili wameona masahaba na wao pia wamekaa wako vizuri. Katika hali kama hiyo, Abu Sufyan akafanya kikao na Makureish, akasema hapa sisi ni wageni, tutoka Makka tumekuja mpaka hapa kupambana. Kwa nini tusiwashawishi hawa Mayahudi wa Banu Quraiza ambao kwamba bado wako Madina? Kwa sababu Abu Sufyan walitoka Makureish na kabila la Ghatfan, Mayahudi wa Ghatfan, hawa ndio waliotoka sehemu ya Makka kuja Madina. Lakini Bani Quraiza walikuwa hawajaungana kwa sababu wana mikataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasema hiyo ni fikra nzuri, twende tukawazungumze na wao tuungane ili tumalize hili jambo. Wakaenda kukaa na Bani Quraiza, wakawaambia nyinyi tunataka tuungane na nyinyi kummaliza huyu Muhammad. Hawa Bani Quraiza wakamwambia hili litakuwa ni gumu, sisi kweli si Waislamu, lakini tuna mkataba na huyu Muhammad, na hata nyinyi mlipokuwa muondoka moja huku hajaja kutuudhi wala kututishia wala chochote, tuko salama na amani na biashara zetu na watu wetu. Hili jambo litakuwa ni gumu sana kwetu kushirikiana na nyinyi. Lakini huyu Huyai ibn Akhtab, kama tumkumbuka jana, ndio alikwenda kushawishi Makureish na Ghatfan, akamshawishi akamshawishi akawashawishi hawa Bani Quraiza mpaka mwisho wakakubali, wakamwambia nyinyi chukueni jukumu moja tu, msije upande wetu, lakini ingieni Madina, kwa vile nyinyi mko karibu, muwaue wanawake na watoto. Na hili utalikuta mpaka leo Mayahudi ni kazi yao kuua watoto, kuua wanawake. Falastini iko hivyo, Iran pia kwenye na maskuli ambao kwamba wamelipua kuua watoto. Hii ni tabia yao, ni kitu cha kawaida kwao. Hawa Bani Quraiza wakakubali hilo, wakamwambia lakini kuna na mkataba huko kwenye Al-Kaaba. Wakasema huo mkataba tutaufanyia namna, tutaukatakata na mbali. Hawa Bani Quraiza wakawa watafanya jambo la khiana juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habari zikamfikia Mtume ya kuwa Bani Quraiza wameungana na Makureishi na watakwenda kuua watoto na wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hasbunallah wa ni'mal wakil, hawa watu tumefanya mikataba, tumewaweka kwenye amani, sasa wanatukhini. Pale pale Mtume akamtoa Saad ibn Muadh na Saad ibn Ubada, akawaambia nyinyi, hebu nendeni mkahakikishe mwanzo hizi habari, hakika mkisha kupata hakika mleteni. Hawa wakaenda, na ilikuwa Saad bin Muadh wanao uhusiano na hawa kina Bani Quraiza. Alipokwenda akakaa nao akawauliza, akawaambia bana, tumesikia kuna habari kadhaa kadhaa. Wala akamwambia naam, ni kweli, sisi tutaua na tutapambana na tutashikana na Makureishi. Saad akamwambia lakini sisi mna mkataba na Mtume, vipi mwakhalifu mkataba? Sema mkataba tushaukata, tushautupa, kuna tena mikataba. Saad akainuka akaanza kuzungumza kwa ukali, mwenzake akamtuliza akamwambia la, tulia, Mtume kule sallallahu alaihi wasallam ametuambia ya kuwa hawa wakisema kuwa hakuna makubaliano na Makureishi, bado msimamo wetu ni ule ule wa amani, basi turudi kwa Mtume na tuzungumze mbele ya watu, masahaba wote wasikie ya kuwa Bani Quraiza bado wako na sisi. Na ikiwa Bani Quraiza watasema ya kuwa sisi ni kweli tutapigana na tutawaua, haya maneno tusiyaseme mbele ya watu, watavunjika moyo. Twende tu kwa siri tumwambie Mtume peke yake. Akasema ni kweli, Mtume ametuhusia hivyo. Wakarudi polepole. Walipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamkuta Mtume amekaa na masahaba. Sasa atazungumza naye vipi ili asisikike? Akatumia lugha nzuri, akamwambia ya Rasulullah, Adal wa Qara. Adal wa Qara, haya ni makabila mawili nyuma walikwenda kufanya khiana, kukatokea vita. Sasa aliposema Adal wa Qara, Mtume akawashafahamu jamaa kule wameshaungana bila ya masahaba kujua pale, kwa ile uhodari wa fahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona sasa ni lazima tutafute namna ya kupambana ili watu wasiumie.
Munafiqun wakaendelea kuzungumza maneno ya kuwavunja moyo, na hilo limesajiliwa katika Qur'ani, idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Ile futihat Rum, futihat Faris. Hawa wanafiki wakasema hawa mtume azungumza tu ili atughuri, lakini hakuna ukweli. Kisha Mwenyezi Mungu akasema billahi dhununa hunalika ibtuliya almu'minuna wazulzilu zilzalan shadida, yani kulipatikaniwa shida na taabu kwa masahaba.
Lakini one third ni kidogo, tupatie half, tupatie nusu ya mali. Akamwambia la, mali nusu haiwezekani. Wakazungumza, mwisho akasema basi tumekubali, tupatie one third na hatutoshiriki vita, tutarudi zetu. Waliposema namna hiyo, Mtume sasa akamwambia basi sawa, wacha nikazungumze na watu wa Madina nije niwajibu. Wakaambia kwani wewe si kiongozi wa Madina? Wewe ni upitishe, ukishakupitisha kwisha. Akamwambia la, mimi ni kiongozi lakini mali ni ya wenyewe. Angalia Mtume anavyohifadhi amana za watu. Kweli yeye ni mkubwa wa jeshi, ni kiongozi wa Madina, lakini hakuona kuwa ni haki achukue mali bila ya ridhaa ya wenyewe. Akarudi kwa watu wa Madina, akamwita Saad na wengine, akamwambia sasa hapa kuna mazungumzo, ili hili grupu la majeshi tulipunguze, ni kuwapatia mali, na wao tumekubaliana wachukue thuluth ya mali ya mazao yaliyoko Madina. Saad akamwambia ya Rasulullah, mimi nitakuuliza swali, huu ni wahi umeteremshiwa tutoe thuluth? Akamwambia la. Taib, hii ni wewe mwenyewe rai yako umependa tuifanye na sisi tukusikize? Akamwambia la, ni mashauri. Je, tuweza tukazungumza na sisi tukatoa ushauri mwingine? Akamwambia naam, mweza mkatoa. Akamwambia sikiza ya Rasulullah, sisi tulikuwa makafiri na hakuna matunda yaliyotoka bure hapa ndani ya mji. Leo tumekuwa Waislamu, tutoe bure bure, mali hayatoki hapa, tutapambana nao na tuone nani atakayeshinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi na maneno kama haya, akaona hapa watu wa Madina wako tayari kufa kupona katika kutetea mji, hakuna mambo ya kunegotiate ya kupeana mali wala chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam, zikaendelea hizi siku, zikafika takriban siku 23. Makureishi wako upande ule na masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam wako upande huu, njaa imekolea kila upande, imekuwa sasa kuna shida. Upande wa Makureishi wakaamua sasa kuvamia ili vita vianze. Kuna mtu anaitwa Amru ibn Wud. Huyo Amru ibn Wud alikuwa ajulikaniwa, mtu yoyote anayepambana naye yuamshinda kwa uhodari wa kujua kupambana ana kwa ana, kwa ajili ya watu wengi. Hakuna katika tarehe yake aliwahi kushindwa, bali wanasema baadhi wana tarehe, nguvu aliyokuwa nazo, akisimama juu ya ngozi, kukaja watu wavute ile ngozi, hata kama ni watu 10, basi ngozi itapasuka. Yaani akikita namna hii, kisha nyinyi mkivuta, atakikani wavutike, lakini yeye akikita mkivuta kwa nguvu na nyinyi mna nguvu, itakatika ngozi, yeye hatotaharaka, atakuwa yuko pale pale kwa afya ambayo kwamba alikuwa nayo. Huyu Amr ibn Wud akashuka kwenye ile handaki. Aliposhuka akainua sauti akasema, ni nani katika nyinyi aweza kupambana na mimi? Na tulisema ya kuwa vita vya zamani mwanzo huanza hivyo, kutiana joto, watu wapigane, kisha ndio magrupu yapambane. Aliposema hivyo Imam Ali bin Abi Talib na Mtume, masahaba wako kule, Al-Imam Ali akasema ana. Mtume sana akamwambia, ya Ali, huyu ni Amr ibn Wud, pole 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 pole, wewe ni mdogo. Yule akainua tena akasema, man yubarizuni, nani atapambana na mimi? Mtume yuangalia masahaba kimya. Ali akasema ana ya Rasulullah. Mtume akamwambia, ya Ali, huyu ni Amr ibn Wud, huyu si mtu wa kawaida. Mara ya tatu hivyo hivyo akasema man yubarizuni, Sayyidina Ali akasema ana ya Rasulullah, mimi nitapambana naye. Mtume sallam akatoa panga lake akamwambia, chukua hili panga langu na inshallah Mungu atakunusuru. Akamtilia dua na baraka. Al-Imam Ali bin Abi Talib akashuka kwenye handaki. Aliposhuka akifika Amr ibn Wud akamwangalia akamwambia, man anta, nani wewe? Akamwambia mimi Ali bin Abi Talib. Akamwambia bin Abi Talib, babako rafiki yangu sana, ni aibu kwangu kukuua wewe. Yaani mtoto mdogo watu watanizungumza vibaya, vipi umemuua mtoto wa rafiki yako? Kwa hiyo rudi, mimi sikutaki, siwezi kupambana na wewe. Akamwambia, kama vile wewe unavyoona aibu kuniua mimi, mimi nasikia raha kukuua wewe. Akamchoma ile roho yake. Basi pale pale Amr bin Wud akainua panga lake.
Kuinua panga lake kurusha, Al-Imam Ali akalizuia, wakaanza kupambana, mapambano yakawa makali, vumbi likainuka, Makuresh hawaoni wala masahaba hawaoni kinachoendelea pale katikati. Mapambano, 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 bila kukawa kimya. Baada ya kimya, mida Imam Ali bin Abi Talib atokezea mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akimbashiria ya kuwa nishamua Amr ibn Wud. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi, akapiga takbir na masahaba wakapiga takbir kwa kuona namna gani kijana mdogo kama huyu, lakini alikuwa na ushujaa na uhodari wa kivita. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali hiyo inapokuwa yaendelea, kuna mmoja aitwa Nuaim ibn Mas'ud. Huyu alikuwa upande wa makafiri, roho yake ikabadilika, akaona hapa hatuko sawasawa, wacha nirudi na mimi nisilimu niwe Muislamu. Akatoka polepole bila watu kumuona mpaka akamfikia Mtume, akamwambia Rasulullah, mimi nimekuja nimesilimu, nimekubali Uislamu. Akamwambia tumefurahi, karibu. Akamwambia ya Rasulullah, pamoja na hivyo nitume, wataka nikufanyie nini? Nitume, wataka nikufanyie nini? Mtume sasa akamwambia, waona hali ilivyo, hali ni ngumu, hebu tumia uhodari wako wote, haya mambo yamalizike. Yaani Mtume alikuwa hataki kupigana, lakini ni msukumo. Akamwambia Nuaim, basi mimi nitakushughulikia Rasulullah, niwachie hilo jambo. Akatoka pale pale huyu akaenda mpaka kwa Bani
Waue wanawake na watoto. Akakaa nao akamwambia, sikizeni nyinyi mumeshawishiwa na Makureish kumpiga Muhammad, lazima tumpige au tummalize. Akamwambia sasa nyinyi mwajua hizi vita ni moja katika mambo mawili, ima kushinda au kushindwa. Sasa mkishindwa, wale watarudi zao Maka, nyinyi mtarudi wapi? Kwa hiyo wale watarudi zao Maka, ninyi mtarudi hapa hapa. Wafikiri Muhammad atawacha? Si atakuja kuwamaliza ninyi? Sema ni kweli, atakuja kutumaliza. Twende katika scenario ya pili, mumeshinda, hawa watabakia, wataenda zao, wao ni watu wa Maka. Bakia hapa kweli ugomvi huu utaisha? Si utaendelea? Kisha na hawa Makureishi mtawapata wapi? Na wao wako Maka, nani atawasaidia? Akamwambia ni kweli, sasa tufanyeje? Akamwambia mimi nina rai moja nzuri, nendeni kwa hawa Makureishi waambie twataka wanaume wa maana mabarobaro 50 mtupatie, tuwaweke kwetu, tupigane na Muhammad, ndio moyo wetu utatulia. Kweli nyinyi mmekuja kupigana, tumeingiwa na wasiwasi, sije vita vikaanza nyinyi mkatukimbia. Kwa hiyo tutaka rehani ya watu 50. Akasema naam, fikra yako ni nzuri kweli, tutalifanya hilo. Mbio akakimbia akaenda zake kwa Abu Sufyan kule kwa hao Makureishi. Akamwambia nyinyi mwajua habari? Habari gani? Wajua yeye tumesema amesilimu kwa kujificha, hajulikaniwi. Habari iliyoko, hawa Bani Quraiza wamekaa na Muhammad, wakaona afadhali haya mambo wamalizane, na namna ya kumalizana ni kwa hizi vita hawataziweza, lakini wamempatia ahadi Muhammad, wataleta mabarobaro 50 kutoka kwenu wampatie Muhammad ili vita viishe. Yaani hawa watachukua watoto wetu 50 wampatie Muhammad, ndio iwe ni fidia ya kumalizana na vita. Akamwambia naam, ni kweli. Siku ya pili Abu Sufyan akapeleka salamu kwa Bani Quraiza, haya tunataka kupanga time na tarehe ya mapambano tuweze kuwavamia hawa kupigana. Wale wakamwambia tunataka vijana 50. Abu Sufyan akasema ni kweli, hawa watu wataka watu 50 kumpelekea Muhammad kwa sababu wameshafanya sulhu baina yao. Basi usiku Mtume sallallahu alaihi wasallam akazidi kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hali ni ngumu, mambo ni mazito, sisi idadi yetu ni chache, hawa wametuzingira huku na huku. Akamwomba Mwenyezi Mungu, akamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akaleta upepo mkali, ndio ile junudan lam tarauha katika Qur'an. Ilikuwa ni mojawapo ni upepo pamoja na malaika. Mwenyezi Mungu ameeleza, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Hii aya yahusiana na vita vya Ahzab. Mwenyezi Mungu akaleta upepo mkali, mahema ya Makureishi yakabebwa akarushwa rushwa, yale machuma ya kushika mahewa yakawagonga wao vichwa.
Yani mahema ya ruka na machuma ikiwagonga Makureishi. Masufuria yaliokuwa yamepikiwa chakula yakabebwa, mawe, makaa, kila kitu kukamwagika mwagika, chakula hakuna, baridi hakuna, mahema ya kujifunika, nguo, kila kitu kimerushwa. Abu Sufyan amejikunja, Makureishi amejikunja, na upande wa masahaba hali ni hiyo hiyo, kila sahaba amejikunja, hali ni ngumu, upepo umekuja ni mkali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona hali kama hiyo, akaenda kwa masahaba akamwambia, nataka mtu aende kule aniletee habari, wako vipi kule, wamejipanga kwenda zao, wamejipanga kupigana. Basi wanatarehe wasema masahaba wote wamejikunja, kila mtu kimya. Mtume sallam akainua tena sauti akasema, nani ambaye kwamba atatoka hapa aende kule akanichukulie habari na namdhaminia atarudi salama. Yani labda naona mwingine nikienda nitauliwa kule, atarudi salama. Kimya, masahaba wote kimya, hakuna mtu alioinuka, kwa sababu ya afya. Ilikuwa baridi ni kali iliwapiga, sio kuwa hawataki kutii amri. Kama ni kutotii amri, wataondoka watarudi zao majumbani, sio watabakia pale, lakini hali imebadilika. Mtume sallam akainua tena sauti mara tatu, nani atakayetoka hapa aende akaniletee habari, nampa ahadi atarudi salama na atakuwa na mimi peponi. Kimya, watu wote taabani, hawawezi kuinuka. Basi pale pale Mtume sallam akainua sauti akasema, qum ya Hanzala, qum ya Hudhaifa, ewe Hudhaifa simama. Hudhaifa asema nikasimama kumwonea haya tu, lakini ilikuwa hali hairuhusu kusimama katika hali iliyokuwa. Anasema nikasimama nikaenda, akanambia haya, nenda akaniletee habari za kule, lakini usipige mtu, usishtue mtu, usifanye lolote, wewe nenda, mimi nataka habari peke yake. Basi Hudhaifa akainuka, asema nikaenda nikateremka, nikaingia upande wa Makureish kule, nikajificha ficha mpaka nikajishtukizia hivi Abu Sufyan mbele yangu, ambaye kwamba mkubwa wa Makureish aloleta jeshi. Anasema lao ningeinua mshale wangu ningempiga, ningemuua pale pale, kwa sababu giza limetanda. Tumesema upepo umechukua makuni, moto, hakuna kitu, giza, hakuna tent, hakuna chochote. Kisha Abu Sufyan pale pale akainua sauti akasema, ya maashara Quraish, hebu nisikizeni nyote, nataka masikizi yenu. Na kabla sijazungumza, kila mtu amwangalia aliyoko ubavuni mwake. Mimi naogopa sije kwa majasusi wa Muhammad wako hapa, kulingana na hili giza tuliokuwa nalo. Huyo aliyoko ubavuni mwako hakikisha ni mtu wamjua. Basi Hudhaifa asema hajamaliza kusema, mimi niligeuka, wewe nani? Ili yule asije kamuuliza yeye. Yule akamwambia mimi ni fulani. Akamwambia basi sawa sawa, tuko vizuri. Yaani ili kuipoteza ile hali. Yaani alikuwa ni mtu yuko sharp katika mambo. Basi Abu Sufyan pale pale akainua tena sauti akasema, sikizeni, mwajua Banu Qurayza wameshajitoa, wametaka vijana 50 kwetu na sisi hatuwezi kuwapatia. Na taban hawajajitoa, ni ile alivyoicheza yule Nuaim. Na hali ya hewa mwaona, mahema hakuna, masufuria yamerushwa, kumekuwa watu wagonjwa wagonjwa, upepo ni mkali. Kwa hiyo mimi hapa sikai, mimi napanda farasi wangu narudi zangu Maka, na yeyote ambaye kwamba anayetaka kwenda zake na yeye pia anifate, yani kwisha, hakuna tena vita. Basi pale pale kila mtu akaanza kufunga virago, wakaanza kujipanga kuondoka. Huyo Hudhaifa akarudi mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika akawa Mtume yuwaswali, akaenda akajituliza, asema ile baridi ilivyokuwa limenishika na mimi kwenda tena kule na kurudi, ikabidi nijiingize kwenye ile juba la Mtume. Mtume yosali amvaa juba, asema nikajiingiza kule kwenye juba angalau nipate joto joto. Basi na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliponiona nimejiingiza, akawa hunishika shingo yangu, akinishika mabega yangu, huku yeye Mtume akiswali mpaka akamaliza kuswali. Asema nikasikia mwili wangu joto, hauna tena ile baridi ambayo kwamba nilikuwa nayo kwa baraka ya mkono wa Mtume na juba la Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Alipomaliza akamuuliza, haya Hudhaifa, niambie. Akamwambia, ya Rasulullah, kule Abu Sufyan ametangaza yuenda zake na watu wanafunga funga virago hivi sasa waenda zao. Mtume akamwambia, basharaka Allah. Ndio ile neno tulikuta watu wapenda kuisema basharaka Allah ya Hudhaifa, la Ilaha illa Allah wahda a'azza junda wa nasara abda wa ghalaba al-ahzaba wahda fala shay'a ba'da. Akayatamka maneno kama haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale pale akawageukia masahaba akamwambia, haya, vita hakuna tena, kila mtu arudi zake nyumbani salama salimini. Masahaba wakafurahi, kila mmoja akaanza kuchukua nguo zake, kuchukua vitu zake, huku ataka kuondoka. Mwida Jibril alayhi salam akashuka akamwambia, ya Muhammad, watu wanaenda zao majumbani na malaika bado wameshika silaha. Yani mbona mumesimamisha vita na malaika bado hawajasimamisha vita? Akamwambia kuna nini? Akamwambia Bani Qurayza wamehini. Hawa Makureishi waenda zao sawa, lakini hawa Bani Qurayza waliokubali kwenda kuua wanawake na wasichana bado lazima watiwe adabu. Pale pale Mtume akawainulia sauti masahaba, haya, hakuna ruhusa ya kwenda, na hivi sasa nyote muelekee Bani Qurayza, na hakuna kuswali swala ya asri isipokuwa Bani Qurayza. Ndio ikatoka ile tofauti ya masahaba, grupu moja likapita na grupu moja likaswali, yani grupu moja asri yao wakaenda kaiswali magharibi kwa sababu waliambiwa wafike Bani Qurayza, wengine wakaiswali kwa time. Walipofika kule wakazingira watu wa Bani Qurayza wote, wakatiwa katikati kwa siku 15 takriban. Mwisho Bani Qurayza wakasema, bana, tupatieni ruhusa sisi tutoke mji. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la, hamwezi kutoka mji, nyinyi mmehini, lazima tuwatie adabu. Wakasema basi chukueni silaha zetu, chukueni mali yetu, sisi twende zetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la, mpaka mimi niseme la kufanya, sio nyinyi mseme mtakalo. Wala akamwambia, ya Muhammad, usiseme wewe, twakuomba, lakini Saad bin Muadh yeye ndo aseme atatufanya nini na sisi tutaridhika naye. Saad bin Muadh alikuwa ni mgonjwa katika hizi vita, alipambana, aliumia, akawa yuko msikitini yuatibiwa na mwanamke aitwa Rufaida. Katika hali kama hiyo, Saad akasema, mimi amri yangu ninayotoa ni hawa waliobalighi balighi wote wauliwe, hakuna mtu kuacha, wote hawa, hata wakienda mahali pengine kama mfano wa Hitler yani, hao wote wauliwe, hawa si watu wa kubakia hawa. Na wale wasichana, wanawake, mali, watoto, nini, hawa msiwaue, wawacheni. Basi Mtume salam aliposikia hilo akamwambia, hii ndio hukumu alioridhika nayo Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wakaamrishwa na wakauliwa wote, wakabikishwa wanawake pamoja na watoto na mali yao. Saad bin Muadh naye haikuchukua muda akafariki. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikitika na akasema, jeneza la Saad bin Muadh limehudhuriwa na malaika zaidi ya 70,000 na kifo chake kimetetemesha arshi ya Mwenyezi Mungu. Sahaba mkubwa kama huyu, kwa sababu masahaba wasema wakati utaenda na jeneza ilikuwa huwezi kutembea namna hiyo, watembea kwa vidole kwa zahma, na ukiangalia sura hatuzijui kina nani, kumbe ni malaika walikuwa wameteremshwa kuhudhuria jeneza la mtu mkubwa kama huyu. Hapa ndio iliisha vita vya Ahzab, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie yote haya ambayo kwamba tuliyasoma na tukaelimika nayo yatuzidishie imani inshallah katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atufarijie wagonjwa, Mwenyezi Mungu awapatie afya, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amfariji, na walioasisi mambo kama haya Mwenyezi Mungu kwa waliotangulia warahamu, na aliyoko Said Muhsin Mwenyezi Mungu ampatie afya, amhifadhi, na sote tuliohudhuria mahali kama hapa Mwenyezi Mungu atupatie kila la kheri fi dunya wal akhirah. Hii ndio itakuwa darasa la mwisho la sera, na kesho inshallah taala tutaanza zakatul fitri kwa siku tatu.